Wow, jamani watoto wangu, wow, wow, jamani wow.
Wow, mama mkubwa.
Maraba, karibuni.
Sasa kupokea begi.
Karibuni watoto wangu.
Karibuni.
Asante mama mkubwa. Za hapa mama mkubwa.
Karibuni sana. Nzuri za huko.
Nzuri, sijui nyie hapa.
Hatujambo.
Maendeleo.
Hatujambo, tunamshukuru Mungu, joto tu linatusumbua.
Wewe acha, ni joto sasa hivi sio la kusema kabisa.
Eti hata kwenu.
Ah.
Tulifikiri labda huko vijijini kuna upepo, miti mingi.
Hamna lolote.
Ehe, bidada. Umechoka naona unasinzia.
Kachoka nakwambia.
Vipi masomo?
Naendelea vizuri, nimemaliza form 4, naenda form 5.
Ehe, form 4 umepataje?
Division 1.
Hongera mwanangu.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Karibuni sana.
Haya.
Ehe.
Ndo nimemleta huyu bibie kama alivyosema hapo mwenyewe kamaliza form 4. Kwa hiyo nimemleta mama mkubwa msimamie, amekuja kujiandaa na masomo ya form 5.
Sawa, hamna shida. Hapa amefika nyumbani. Ila akazane tu. Alichokifanya form 4 akifanya na form 6.
Asante.
Hapa mjini kuna mambo mengi. Kuna vijana vijana, kuna wewe ni binti mrembo, usije ukateleza. Mama, ukaja tena ukaharibu.
Hapana.
Umeanza vizuri, usije ukaharibu. Si eti mama?
Haya mama mkubwa, na mimi sio mkaaji sana tena. Niwaache.
Unaondoka sasa hivi?
Na wewe nyumbani mama mkubwa. Nimekwambia milango nimefunga.
Kuingia na kutoka bibi. Unaweza ukasema unawahi nyumbani kumbe kuna mtu hapa katikati.
Siwezi kufanya hivyo.
Haya mwanangu. Mimi nashukuru kwa kuniletea mgeni.
Haya. Haya, Tariki yuko ndani nini?
Mgeni hapa amefika. Tariki yuko ndani.
Basi.
Iko ndani.
Haya.
Ngoja tumtoe mgeni.
Kwaherini.
Karibu.
Haya.
Karibu Janet.
Mbaki salama.
Haya, asante.
Basi ngoja nimtoe mama.
Haya, msindikize dada yako.
Poa vipi? Za siku. Mzima.
Mzima.
Yaani siamini kama leo umekuja kusomea hapa.
Ndo nimekuja hivyo.
Ehe. Kwani tulikuwa tuwasiliani siku zote hizo?
Na ambako nilikuwa sina, basi nakuta mambo kibao kaingiliana.
Jamani. Ehe, shangazi anaendeleaje?
Shangazi yupo akiwa na matatizo. Yaani mume wake anamsumbua sana. Ingawa hela anazo lakini naogopa hata kumpigia simu.
Usiniambie.
Yaani muda wote analia analia mpaka basi. Niambie wazazi vipi?
Bahati mbaya walifariki kwa ajali.
Mbona mimi sina taarifa?
Tulipomaliza tu mitihani wakati tunakuja kunichukua wakapata ajali. Sema nyinyi mmechelewa kujua kwa sababu mliwahi kuondoka.
Pole sana rafiki yangu.
Asante, yaani hata sipendi kukumbuka hayo.
Pole sana.
Sasa hivi naishi na mjomba wangu. Yaani ni kileo kitupu. Naomba tu Mungu anisaidie na mimi nipate maisha yangu. Vipi?
Mnani pole sana.
Shapoa.
Pole sana. Mbona ninge darasani kuangalia mazingira, si unajua.
Na mimi naelekea huko huko.
Tuliandika siku ile, umeona? Tumeandika hapa, tukaja huku na
Mimi sijaandika.
Wewe nilikuwa
huku.
Mimi
sijaja.
Wewe siku ulikuwa hujaja, basi ungeazima daftari.
sijaandika. Jamani.
Sasa tuendelee shoga yangu.
Tuendelee.
Sasa tukifika hapa zinazorahisishika, mfano labda 2 na 4, tunajua hii hapa hairahisishiki kwa sababu iko nani na namba witiri na namba shufa.
Ndio. Eh. Ndio.
Kwa hiyo tunachukua 53 tunazidisha kwa 2.
Ndio.
Hello, mambo jamani.
Safi vipi?
Ah, samahani kwa kuwasumbua. Ah, mimi naitwa Eric. Ah, sio wenzangu mnaitwa nani?
Mimi naitwa Salama.
Salma na wewe?
Naitwa Junet.
Actually mimi nimemaliza O level Kantalamba. Nyinyi sio wenzangu mmesoma wapi O level?
Zanaki.
Zanaki. Nadhani mwaka wenu nafahamu watu walimaliza mwaka wenu. Kuna baadhi ya watu nafahamu.
Ina maana wanafunzi wote wanafahamu Wazanaki.
Ah, no actually ndio kwa mwaka wenu nadhani kuna watu nafahamu na naweza nikakutajia wengine kwa majina na jinsi walivyo.
Tutafahamiana siku nyingine. Twende salama.
Unajua mwalimu kafundisha hapa lakini sijamuelewa.
Wapi naye salama umezidi ukilaza wapi?
Si hapa.
Sasa hapa si nani, yani hapa hawa nchi na watawala wake jinsi walivyokuwa wanaitwa, sawa? Kama kuna Rwanda, Burundi, mtawala wake ndio huyo nani, Mwami sijui alikuwa anaitwa. Kuna hii Sukuma, Gogo na Wanyamwezi.
Kwa hiyo hizi ndio nchi afu ndio alikuwa mtawala wao.
Ehe, walikuwa wanatawala sasa. Kama wa Buganda.
Mambo zenu?
Poa.
Wazima. Sasa nimepewa hii barua na kaka mmoja pale nje kasema anawafahamu.
Ah, asante.
Aya.
Fungua tuone vilivyomo ndani yake.
Salamu bwana. Huyu kaka atakuwa siku ile.
Umeona eh? Ndio huyo huyo.
Anataka nini sasa?
Ndio yeye.
Haya bwana. Utajijua mwenyewe.
Haya, tuambizane jamani.
Umeanza.
Nielekeze hapo tumalizie.
Wewe kaletewa barua na bwana wake.
Eh?
Kaletewa barua na bwana wake.
Huyu bwanake bwana wewe.
Mwenzangu utayaweza, utayajua.
Umemwona?
Kaja mtu kaleta barua.
Wewe shoga wewe.
Usije akasikia huko kayapeleka shoga.
Wakisikia inanihusu.
Itakuwa balaa utakuwa
Wewe na yaongea. Alafu na hii tabia.
Ndio maana kumbe anapenda kuja kujipodoa.
Mwalimu akija hapa tuanza kusema sisi viongozi atufanye nini, tusimamie.
Umeona?
Huyo msichana unamjua, yule mtoto unamjua?
Mimi namjua, si tunasoma naye.
Unamjua? Anakaa darasani kwetu.
Oh, bora sijakaenda kusema tukaja kusutwa.
Napeleka kwa mwalimu, wewe si
Wewe apeleke hapo.
Ya hata kama sio.
Ukija kusutwa ya mimi simu.
Anaweza kunifika mimi aje.
Mimi simu kwa sababu mimi nimekwambia kama siri.
Kwa sababu sikiliza sasa.
Sio hivyo. Tuongee taratibu kwanza.
Na yule msichana hivyo kwa simpendi. Yaani simpendi.
Wewe shoga yangu.
Ananikera miwanjanja yake, sijui milipstiki, sijui minini, darasani sehemu ya kujipakia.
Kumbe ana yake.
Nikwambie kitu mwanangu. Yaani saa hizi kuna topics ambazo lazima wajeshi waletwe ili watu tuelewe. Watu wa JKT wasipoletwa statistics na probability. Ah, mwanangu.
Sasa mwanangu leo tutakuwa kuna kudoji tena hapo. Au adhabu yake kikosea si ndo kwata mzee.
Lazima utembelee tumbo.
Nisa.
Oya, vipi kaka?
Yo.
Ah, afu ugonjwa wako rafiki yangu wewe. Ah, alafu wanakuja kusomea humu sasa hivi unajua.
Hi Junet. Karibu huku.
Asante, umejuaje jina langu?
Nakufahamu Junet. Ah, tena bora umekuja mtaalamu wa lugha unifundishe. Maana yenyewe watu wa HGL kwa lugha tena.
Lugha yenyewe mwenyewe siifahamu.
Uifahamu mami? Alafu na mwandiko mzuri, masomo gani mengine unachukua?
Si arts, history, geography, language na Kiswahili.
Kwa nini uchague HKL? Wewe ndo utakuja kuwa lawyer nini?
Nimetegemea.
Kwa nianze kuandaa darasa kwa ajili ya tuition.
Ya shukuru tu. Ah, tuonane siku nyingine sawa?
Mbona mapema?
Na rafiki yangu alikuwa anasubiri sehemu. Bye.
Ah, kwa heri.
Twenzetu.
Vipi?
Kumejaa huko ndani, kuna bijitu si imetokea wapi, imejazana tu ndani.
Kwa hiyo hatusomi tena.
Kumejaa.
Mimi nasimama, unajua umeenda kuandaa nafasi tunaingia kusoma kumbe tunaondoka.
Na kaka mmoja kaniboa huko ndani.
Basi yani hiki chumba ndo kinavyouzi hivyo. Watu wengine sijui wanatokaga wapi.
Yo, vipi kaka?
Fresh.
Fresh kweli au?
Slow, slow but sure.
Mzee wa slow but sure.
Yeah, slow but sure.
Ewa.
Like that. Mambo.
Poa, vipi?
Unajua nimekuwa nimekipita pita na kutafuta, nimeambiwa utakuwa huko. Unajua kesho graduation yangu nimekuja kukualika.
Haya, wewe ni LOI eh?
Yeah.
Sasa nije ama sije, sina uhakika. Kwani umeandaa nini?
Sio kitu kubwa sana. Tafanya sherehe fupi nitarudi zangu hostel.
Umeniambia hautokuwepo. So
Nilikuwa nakutania bwana, nitakuja na Salama, sawa? Wewe ni rafiki yangu, siwezi kukutosa.
mimi rafiki yako,
Eh.
Nimefurahi kwamba umekuwa rafiki yangu. Basi poa, acha mimi nikamalizie maandalizi.
Yaani umenipigia simu sasa hivi kwamba unakuja. Mara hii ushafika hapa.
Nilikuwa siko mbali, kwa nilikuwa hapo karibu wakati naongea nawe.
Niambie.
Safi. Mjomba yupo?
Hata hayupo mwenzangu. Ankopo ungenikuta nimejiachia hivi hapo.
Kaenda wapi?
Kasafiri na wala sina shida kujua kasafiri kaenda wapi. Nahisi kama ananitega vile.
Kwa nini?
Yaani nahisi kama yaani anajifanya amesafiri nijisahau sahau, alafu siku akinikamata.
Ndio maana una furaha kidogo. Hivi Salama, kwani simwambie shangazi?
Naanzaje kumwambia shangazi? Yaani siwezi kumwambia shangazi. Cha msingi tu nijitahidi mwenyewe nifanikiwe. Siku ambayo napata kazi na siku hiyo naondoka humu ndani. Ila si kumwambia shangazi.
Yaani hao watu wanaotulea hawajui tu kiasi gani wanavyotuumiza sisi na staili zao za maisha.
Ndio hivyo ndugu yangu. Hivi vitu vipo. Tena tushukuru sisi tunapatwa na hivi vitu tayari ni wakubwa. Kuna watoto juu ni wadogo ambao wanaachwa na wazazi wao. Hebu fikiria wanapata tabu kiasi gani. Unataka kunywa nini?
Ongeza tu juice.
Mbona kama upo hivi hivi?
Nimemiss Eric.
Ah, ushaanza.
Yaani Salama hata sijui, niko dilema.
Kwa nini?
Kwa jinsi maisha nilokuwa nayo sasa hivi, yaani naogopa kupenda.
Karibu.
Asante.
Kwa nini?
Yaani kwa jinsi ninavyomwona shangazi anavyopata tabu na mume wake. Mara kwanza maisha yalikuwa mazuri tu, lakini ghafla mjomba akaanza kubadilika. Unaona? Akaanza yaani kurudi usiku, wanawake nini, mpaka tena akawa watoke outing kama zamani. Yaani maisha tu akabadilika ghafla. Lakini nakumbuka kuna siku moja.
Ongeza ongeza mkate mama ipo.
Naza na nga kaka na se ya nzete esika otikaki ngai. Sam mpe Ngombey Grand Lac.
Samahani kidogo, naomba kusikia simu. Hello?
Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Eh?
Kwa tatizo gani?
Nilikuwa mbali Juni mwanangu, niambie.
Nilikuwa na huko sawa.
Samahani kidogo. Natoka lakini nitakuja kumalizia chai yangu, okay?
Najua ndo chai yenyewe ushamaliza kunywa hivyo.
Ah, shangazi. Tatizo liko wapi lakini?
Wewe acha tu Juni. Na chai yenyewe nishashiba mimi. Jisikie kunywa chai tena. Juni. Hivi humu ndani Juni unapaona pako sawa?
Mbona uko sawa shangazi? Kuna tatizo gani?
Matatizo yapo na shida pia zipo.
Jamani, kuna nini?
Maisha ya ndoa ni magumu sana Juni. Simaanishi kwamba wewe usije ukafikia wakati wa kuolewa usiolewe, ila ukae ukijua kwamba maisha ya ndoa ni magumu, yanahitaji uvumilivu na yanazo challenge nyingi sana. Nakumbuka zamani nilivyokuwa na Victor na alivyobadilika kuwa hivi sasa hivi alivyo.
Kwa ndo mjomba amebadilika hivyo?
Victor amekuwa wa kuondoka, ananiachia chai mezani, anatoka asubuhi, anarudi usiku mwingi, akirudi usiku anapanda tu kitandani analala, asubuhi anatoka. Hana Jumatatu wala Jumamosi, siku zote yeye yuko busy.
Mimi ndo maana sitaki kuolewa, nishasema siolewi ng'o. Kama tatizo yenyewe ndo haya, yani sitaweza kabisa. Sitaki, sitaki kabisa, sitaki.
Mimi sijakukataza usiolewe, Ukifika wakati wa kuolewa, ukipata mwenzio kuoa uolewe, lakini ukae ukijua kuna challenge nyingi katika ndoa.
Mambo gani? Lakini sio kama hivi shangazi. Ona kama hivyo unavyoteseka bure.
Mama. Mama.
Paulo, nini na wewe?
Kuna nini?
Nakuomba mara moja.
Haya, nakuja. Kuna nini Paul?
Mama, kuna jambo nilikuwa nataka nikueleze kwa sababu nilikuwa nasikia maongezi yenu wewe na Jones mke wako nje, nilikuwa nawasikiliza. Mimi iliniuma sana kwa sababu vitu ambavyo anakufanyia baba mimi mwenyewe vimeniuma sana, kwa sababu kuna wakati mwingine wewe uko umelala, wanakuja na mwanamke mwingine wanakuja kulala kwangu. Mama, hii tabia imeanza siku nyingi sana. Kipindi wewe ukiwa umelala, wanakuja na mwanamke mwingine, wanakuja kulala kwangu, na kila baada ya saa wanakuja kwa kila mara na kila siku wanakuja kulala kwangu. Ndio maana nikaamua, yaani ni siku nyingi sana kimetokea hicho kitu, na mimi nikaamua kukwambia mama yangu, kwa sababu mwenyewe kimenigusa.
Baby, tumefika.
Oh, asante.
Sawa. Panakufaa au eh? Eh?
Yeah.
Sema yani nataka kuonekana mke wa pili. Haya sasa. Haya tuanze. Okay. Oh yeah. Ehe, mambo? Bora kufunga geti sasa, wewe kufunga geti. Let's go my dear baby. Karibu. Wewe ni vipi?
Nyumba lazima nitaimiliki.
Eh.
Huyo bibi nitamtoa humo ndani. Hastahili kukaa kwenye nyumba nzuri namna hii.
Sikia nikwambie. Kwa nini unataka nyumba? Niambie nikujengee nyumba nyingine kama hii. La muhimu utekeleze ahadi yangu. Mimi nataka mtoto. Nafikiria tukizaa mtoto wetu mimi na mtoto atakuwa mzuri kiasi gani? Eh? Twenzetu. Mwambie Paul asije huku tena alale kule anakolala, sawa? Sawa. Mwingine? Eh.
Na kuanzia hapo wakawa wanakuja kulala kwangu, na pia ilikuwa ni tabia yao, na ikawa ikiendelea, na wanakuwa wanamrudishaga na teksi, na pia wanaelewana sana na Mizi, na pia akiwa akimrudishaga kwako, akiwa anamrudisha anakujaga kulala kwako mama.
So siku zote hizo wakati sisi tuko huku ndani, kuna mambo yanaendelea huko nje. Mungu wangu. Kwa nini umechelewa kuniambia hayo mambo wakati yanaendelea? Siku zote hizo ulikuwa kimya.
Mama, mimi hii tabia ilianza siku nyingi sana, lakini nilikuwa naogopa kukwambia kwa sababu nilikuwa naona ni kitu kigumu sana kukwambia, lakini ikafika kipindi nikaamua kukwambia kutokana na nilikuwa nalalamika sana wakati ukiongea na Jones mama.
Asante.
Miriam vipi?
Unajua Victor, usinichukulie kama unavyowaza wewe, sawa? Na kuanzia leo nataka ifahamike kuwa mimi ni mke mdogo na sio dem malaya malaya kama unavyofikiria, sawa? Na nataka swala hili umweleze mkeo.
Kama hautomwambia, nitamwambia mwenyewe.
Lakini Miriam, wakati bado hujafika. Mbona unataka kuniaibisha na mimi mama? Mimi siwezi kumwamsha sasa hivi nikamwambia mambo kama haya. Lakini nilikwambia siku nyingi Miriam kwamba muda haujawadia. Na nikakuomba tu unizalie mtoto kwa kata. Sasa mimi ningeanzia wapi? Ningeanzia wapi?
Ungeanzia pale ulipoanza kunitaka. Sawa, nikuzalia watoto kwa sababu hii ni mashine ya kuzalia watoto, si ndio? Sasa nitakapoondoka usinitafute.
Sikiza Miriam, mimi nakwenda ndani sasa hizi kumwamsha Viki sasa hizi siwezi. Na ingia zangu ndani sasa, wewe utachukua maamuzi yako ambayo unaona sahihi kuanzia sasa hivi, sawa? Miriam, unakwenda wapi?
Kwako.
Lakini Miriam, unataka nini?
Nakutaka wewe.
Paul.
Naam.
Uko kwako wazi?
Ndio baba, Ndio baba.
Eh?
Kafungue.
Dada J.
Niambie.
Mama amekula kweli?
Tangu asubuhi hajaamka. Naogopa hata kumwamsha. Maana kwa situation kama jana ile. Lakini Paulo umefanya vizuri sana kumwambia ili ajue kama ni kusuka au kunyoa. Hivi ungekuwa ungefanyaje?
Lakini katika ndoa za siku hizi simuoni, sijawahi kumuona mtu mwenye raha hata kidogo.
Ndio nakwambiaje, mimi sitakuja kuolewa ngo maishani.
Usielewe kwa nini?
Sitaki kabisa kusikia upuuzi.
Utaitwa gudegude shauri yako kwa nini?
Gude gude kichwa chako.
Lakini umesikia dada? Katika ndoa wasomi ndio wanaharibu ndoa za watu. Kwa mfano yule dada muangalie, ni mzuri, anavutia. Unamwonaje wewe kwani?
Yaani wewe baada ya kumsifia bosi wako unamsifia dada mwingine, huna aibu?
Wewe huoni tu lakini anavutia kishenzi yani. Nasifia kwa sababu mimi nimeona.
Na mtu ajabu sana. Na wazimu wewe.
Naajibu kitu gani? Ndio hivyo kama nilivyokuambia bwana. Shauri yako.
Mungu wangu. Ah, ndoa hii. I wish ningekuwa na uwezo ni washauri wanawake na wasichana wote ambao wanataka kuolewa kwamba ndoa iko vipi ili wajipange wawe tayari kuliko haya majaribu nayopata mimi. Mungu wangu. Oh. Oh, Mungu, majaribu haya. Zamani tulikuwa tunakaa muda huu mimi na yeye tunaangalia movie pamoja. Leo niko peke yangu. Sijui yuko wapi, sijui. Mungu naomba umlinde tu kwa aliko arudi salama. Mungu wangu, mimi na matatizo gani kwani? Kwani niko tofauti na wanawake wengine? Kwani mimi sina hali ya kuwa kama mwanamke anastahili kuheshimiwa ndani katika ndoa yake? Mungu wangu. Ui. Mungu wangu. Mungu wangu. Naomba unipe moyo wa uvumilivu. Naomba unipe subira.
Sweetheart? Baby? Darling? Oh God.
Oh.
Baby. Ah. Jamani mzee, hata mwisho naweza kamata na simba huko nje my dear.
Karibu.
Asante mami, ulikuwa hujalala?
Nakusubiri. Pole.
Pole, asante, asante sana.
Karibu.
Take this.
Karibu.
Yeah, thank you. Haki ya Mungu. Nimechoka mke wangu. Kazi za huku ukizindekeza naweza hata nisirudi nyumbani.
Pole.
Wallahi nakwambia. Lakini bado nimekuona nimefurahi my dear. Hujalala mpaka saa hizi?
Sijalala, nakusubiri.
Ah, maskini. Ukisikia kupendwa ndo huku mami. Ah, njoo kae hapo uniambie habari za huko.
Nzuri.
Mambo yakoje?
Safi tu.
Yeah.
Pole.
Asante mami.
Pole.
Hmm?
Pole.
Asante baby.
Kaoge.
Ha?
Kaoge.
Saizi mami? Hapana.
Twende ukaoge bwana, nitakuogesha.
Sawa mke wangu, lakini naomba leo night. Kwa sababu kuoga huwa inakuwa ni format tu. Unajua kwamba ofisini kuna AC. Nikiingia kwenye gari kuna AC. Hapa nimeoga mke wangu. Na sasa gani mama? Niko safi leo nimechoka, ngoja nipumzike. Alafu ni nzuri leo nikalala hivi. Unajua kwamba mume wangu katoka kazini akiwa hajagusa chochote. Na la hivi hivi. Uone kama kuna harufu ya jasho ya mtu au kuna chochote cha ajabu hamna. Sawa mama.
Chakula mume wangu.
Hapana mke wangu, ngoja tu nipumzike. Ila tunakuahidi kitu moja mke wangu. Kwa ajili ya kukupenda, asubuhi ntilie chakula changu kwenye hotpot. Nitakwenda kula kazini. Sio kwa unaona nasumbuka tu nampokea dume lenyewe halili, mwisho siku naanza kumsusia hapana. Masiku mnafanya migomo na vibao vyenu. Oh, tumechoka kupika. Mimi kesho nitakila chakula chako. Sawa mami? Haya, weka kata hivyo. Ah, kiamu.
Haya.
Nipumzike kwanza kidogo kabla sijavua hizi nguo nyingine. Ah. Ah. Baadaye.
Victor. Chakula.
Ha?
Chakula.
Ah, baby, lakini sinawahi kazini tu, hamna haja ya kula saizi au?
Utakula nini? Chakula uliniambia nikuwekee jana.
Kimumu. Ila bado nakwambia jana. Okay. Haya. Darling, na umeweka kweli?
Nimeweka ndio.
Haya, anyway. Nitakuletea vyombo jioni eh?
Haya.
Haya, asante.
Siku njema.
Haya, asante sana.
Kazi njema.
Haya.
Uje kufungulia mlango.
Haya, asante.
Haya.
See you.
Okay.
Okay, thank you.
Bye. Paul. Paul.
Na mama.
Habari za kutwa.
Nzuri tu mama.
Za hapa.
Safi tu mama.
Umeshindaje?
Salama mama.
Mmekula?
Ndio tumekula mama.
Vipi uko nyuma wanaendeleaje?
Wanaendelea tu kuja mama.
Bado wanakuja.
Bado wanakuja.
Leo wakija usiwafungulie mlango. Miaka 3 sasa nataka kuona mwisho wao. Kama unataka uko upande wangu, endelea kunisaidia mimi na unisikilize.
Lakini mama, baba atanielewa kweli?
Wewe niachie mimi.
Sawa mama. Acha niende niondoke nje.
Usiniambie. Ina maana ilifikia hatua hiyo?
Eh.
Hakuwahi kuniambia Juni. Unaniambia tu shangazi sijui nini, mara shangazi hivi, mara mjomba hivi. Kumbe ni matatizo makubwa hivyo. Mpaka houseboy anajua.
Nini houseboy? Yaani kila mtu alikuwa anajua. Huyo houseboy ndo anafungua macho shangazi kumwambia mambo yote yalikuwa yanatendeka mule ndani.
Haiwezekani.
Yaani mpaka saa nyingine najuta Kwenda kuishi nao. Sema tu ni umaskini. Ningekuwa mimi nina hela zangu au nini, yani ningeacha na maisha yangu, nikafanya kila kitu changu, nikasomesha tu wadogo zangu basi, tukaishi kwa amani.
Sasa Juni ndugu yangu huwa unasema hivyo, mimi nitasemaje? Niliyenusurika kubakwa mara hizi na mjomba wangu. Hebu fikiria ni mwanamume ambaye anakosa akili kiasi gani. Mtoto kabisa wa dada yake anamtaka kimapenzi. Mpaka kuna muda nafikiria labda ndio maana shangazi kaamua kupeleka watoto wote boarding, akae na ma house girl. Labda alikuwa na wabaka ndio maana kaamua kufanya hivyo. Sasa hebu angalia mimi naishi kwenye hatari kiasi gani. Sema ndio hivyo, maisha ndio yani natamani kuondoka Juni, natamani
Sasa ondoke uende wapi tena sasa hivi?
kokote pale.
Vumilia hivyo umalize kusoma basi. Then tukishapata kazi yako utajua cha kufanya huko mbele.
Be,
Unafanya nini?
nasoma shangazi.
Habari za hapa?
Safi, shikamoo.
Marahaba, mmeshindaje?
Safi za kazi.
Nzuri. Kinachoendelea?
Mimi niko ndani nasoma. Chakula kiko mezani.
Nashukuru. Haya.
Eh. Niambie.
Safi za siku.
Safi za kwako.
Safi.
Niambie.
Umekuwa mdada.
Mbona sijakuona, nilikuwa nimekaa huku.
Actually mimi nimekuona nikahisi kama nakufananisha vile. Vipi wife yako mtundu mtundu bado yupo?
Ni salama? Yupo.
Wapi?
Nipo, nimetoka kazini nakuja kula then narudi nyumbani kupumzika.
Na namba yako ni ile ile au umebadilisha?
Una namba yangu tena jamani?
Na nitataja kuwa namba yako mtoto mzuri.
Hapana, hii ya zamani, sasa hivi na namba mpya.
Sasa hii ni business card yangu. Naomba tu tuwasiliane.
Sawa, director. Poa basi, ngoja mimi niwahi home.
Sawa, nimefurahi sana kukuona.
Mimi pia tutaonana. Tutawasiliana.
Okay.
Bye. Vipi?
Juni.
Mambo?
Poa, karibu.
Asante, mzima.
Mzima, karibu.
Asante, za kwako.
Shwari. Mbona naona una furaha?
Ah, kawaida tu.
Umepandishwa cheo ni ndugu yangu?
Yaani bora ningepandishwa cheo. Yaani fulani nilikuwa nayo zaidi ya kupandishwa cheo.
Na leo nimeletewa zawadi. Wewe.
Ndio hivyo.
Eric.
Eh.
Eric huyu namjua mimi au mwingine?
Huyo huyo.
Juni nimeonana na Eric.
Yaani jana ilikuwa mara hii ya pili kukutana naye.
Wapi?
Mara ya kwanza kukutana naye ilikuwa juzi. Natoka zangu kazini, nimepitia pale restaurant ya Kichina kula.
Haiwezekani.
Ile natoka sasa, nashangaa mtu ananiita. Kuangalia hivi namuona Eric. Yaani sijaamini. Nakwambia.
Jamani. Nipe umbea.
Yaani amekuwa mkaka. Amependeza wewe acha tu. Yaani nimkumbatia. Yaani mpaka nimesimuka.
Wewe. Kwa hiyo nini kimefuata?
Ndio hivyo.
Maanake naona hiyo furaha sio ya kawaida ndugu yangu, lazima kuna kitu.
Ah, ndio tumeongea.
Mambo yetu. Nadhani tutaoana.
Sema ke Mungu. Kwa hiyo na Eric sasa hivi
Ndio hivyo, pigia mstari.
hajaniulizia.
Asikuuzie tena hayo mapepe.
Jamani. Na yule best yake yuko wapi?
Na yule rafiki yake, sitaka kuuzia mambo ya watu.
Akati ndo shemeji tena.
Ngoja kwa naye baadaye huko.
Afu na shangazi vipi?
Hivi sikwambia kushangaa salama.
Kwamba
Wameelewana sasa hivi na mjomba. Mambo moto moto sasa hivi kama zamani.
yaani nilihisi kitu kama hicho kwa sababu si unajua ndo shangazi copy na paste.
Mjomba aliomba msamaha shangazi, mambo yote yakaisha. Tangu tuvamie nyumba mpya, ndio mambo yote yakaanza kubadilika. Hivi Juma, unapaonaje hapa tupohamia?
Hapa mazingira mazuri ni kama hivi, ni nyumba nzuri.
Maana kule tupokuwa tunakaa sio mjomba huyo.
Ndio.
Aha. Hamjambo?
Shikamoo mjomba.
Hatujambo, shikamoo.
Na vipi hali?
Sasa.
Za kushinda?
Safi tu.
Mwana, mbona kama vile uko bored vipi? Mazingira mapya yanakupa matatizo au?
Hamna, nimeshapazoea mbona.
Eh. Au kwa sababu anti wako hayupo unajisikia uko alone sana? Eh.
Hapana, tena hapa karibu na shule.
Na da Junior anapopenda kusoma. Yaani hapa ndo kabisa umempatia kweli.
Ah, sasa ni lazima asome. Kusoma ndo maisha yake huyu. Akifanya mchezo na kusoma atajaribia maisha yake yote ya jumla. Sawa? Na mimi sitaki kuona kitu kama hicho. Kwa anafanya vizuri sana kama anasoma. Eh? Sawa binti yangu. Okay. Ah, mimi ndo nimerudi. Niko chumbani eh?
Ah, si tupo hapa.
Haya.
Unajiachia mwenzako pale alikuwa muoga kama nini. Yaani akija mjomba hivi anatetemeka hivi.
Mazingira kama hivi yote nimeyazoea. Huko nje kote nimesafisha kila kitu kiko vizuri. Sasa nimuogope mjomba nini naye? Sema unajua nini?
Nini?
Hapa kuna kitu kimoja. Unajua nini?
Umeanza. Unakula kama una minyoo vile kila saa.
Fanya hivyo bwana, njaa inauma.
Usinichoshe bwana mimi.
Njaa inaniuma.
Kwanza zile tambi zipo kule ndani.
Sasa tambia hata sifahamu rafiki yangu.
Mama kulifuata huko.
Ina maana hujui ile kauli kwamba tunakula ili tuishi au tunaishi ili tule?
Wewe naye kwa njaa. Hivi Juma, ngoja mjomba jana arudi saa 4 za usiku. Mpaka nikajuta kwani niliamka kusoma usiku. Afa amerudi amelewa njui.
Ina maana wewe hujui kama mzee Victor ana mwanamke mwingine?
Ana mwanamke? Hiyo kali.
Tena analala naye humu humu ndani.
Usiniambie.
Shauri lako.
Unajua wakati uko kule alikuwa anafanya hivyo hivyo. Alikuwa kuja na mwanamke analala kule chumbani kwa Paulo. Hivi mwanamke mwenyewe ukoje kwanza?
Mwanamke mwenyewe mweupe, mrefu kidogo, ana madimpo. Kwa uzuri mzuri. Sema unajua ananikera ile tabia yao. Mimi nakaa sebuleni mpaka wamalize mambo yao, mimi ndo niingie. Mpaka yule mwanamke aondoke. Wakati mwingine yani ile asubuhi nikiamka bado natamani nilale.
Pole sana.
Sema ndio hivyo, hii kazi nitafanyaje?
Wakati ule hivyo hivyo yani. Mwenzako Paulo kuna siku akaamua kwa nani kwa nyamaza kimya, amegonga ikachuna kimya. Hajatoka kwa fungulia. Ndio.
Umenipa akili. Dawa ndio hiyo hiyo. Maana ujue mama akija kujua kitu kama hiki, wewe unafikiri mimi atanifikiriaje?
Sasa je? Nabii ula ushirikiane umwambie.
Hilo la msingi. Maana mama yeye ndo alonitafutia mimi kazi.
Utakosa ajira hivi hivi.
Oh, tuache hayo. Sikiliza, fanya kweli. Mimi nipo hivi.
Ila wewe ni mbaya. Haya bwana.
Namwambia yeye ndo mlinzi wa kila kitu hapa ndani, ndo msiri wangu. Juma? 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 Juma?
Bwana atakuwa amekufa huyo, muda wote nagonga tu asikii.
Shit. Juma? Juma? Shensa, na bora amekufa kweli, lakini kama yuko hai hawezi kuniacha mimi muda wote hapa, atanitambua leo. Yeye mfanyakazi tu analipo mshahara hapa. Kwani tuletee mambo ya kipuuzi namna hii? Juma. Juma? Juma. Juma. Juma? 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 Shensa. Juma. Juma? Sasa baby, si ni bora ningekurudisha tu nyumbani. Tumeshagonga sana, utakaa nje mpaka saa ngapi hapa?
Wewe vipi? Unarudisha vipi nyumbani? Wakati nyumba hii hapo naiona unarudisha nyumbani vipi?
Pam baby, nyumba hii hapa. Lakini sasa nyumba yenyewe kuingia ndani tuingia. Unaona unalala kuumwa na mbwa hapa? Eh?
Mimi bwana siendi kokote.
Okay, kama umeamua kuvumilia basi tuvumilie. Tumsubiri huyu kama katoka au si yumo sijui. Eh? Naogopa kupitia kule kwenye nyumba mlango wa master kule. Sio tukakutana na Viki itakuwa matatizo ya bure. Eh?
Why not? Unamwogopa mke wako eh? Unaona mimi mtoto sio?
No, sijafikia sija kumwogopa kiasi hicho maybe, lakini nasema tu hii tulale kwa amani. Kwa nini huyu kijana tufungulie kwa sehemu yake ya huku? Eh?
Kwa amani nini bwana? Au tusubiri hapa, mimi siendi kokote, tuingie tulale.
Okay. So long umeridhika basi haina matatizo baby.
Nimeridhika ndio, kwani hapa si kwangu?
Jambo. Yes, you mambo yakoje? Za hapa. Kaa.
Asante.
Mnacheza mchezo gani hapa?
Lastikadi.
Msije kama mnajifundisha mambo kamari hapa.
Hamna.
Eh? Eh. Unajua enzi yangu mimi nilikuwa nikishika last card, hamna mtu mwingine wa kucheza. Natoa wote mpaka mimi nabaki kuwa mtu wa mwisho. Na enzi zile kwa sababu kulikuwa hamna hela, ukiwatoa leo inabidi wapige makonzi yale. Sio eti wana mkoa kwa. Eh? Sasa kama huna uwezo basi utatoka manundu kichwa kizima hichi. Eh? You know, kuna good news. Auntie Vicky anarejea hapa siku ya Ijumaa. Saa 3 usiku naona kumpokea airport.
Sawa. Maana nilivyomisi.
Najua sasa utafurahi kwa sababu upweke ulikuwa umekuzidi sana. Okay. Nitalishia zawadi zake naye pengine anakuja zawadi zako nyingi.
Sawa.
Haya. Okay, basi mimi niko ndani, ngoja nipumzike kidogo.
Hivi hizi ndoa hizi hata sizielewi watu wengi.
Kwa nini?
Yaani mjomba hapa ajifanya na hamu ya kuwa na shangazi. Wakati huku nyuma na wanawake wengine.
Sasa yeye si mwanaume.
Mwanamume ndo nini?
Ili uonekane mwanaume lazima uwe na matawi mengi. Kama hapa nyumbani, nyumba kubwa na nyingine ndio matawi madogo madogo madogo. Siku unajua kama huyu Pamela mzee chombo chake cha kuendea mziki.
Hivi wanaume wote wanatakiwa wawe hivyo?
Ni kweli, ukweli ndio huo.
Mimi siamini. Sidhani kama wanaume wote wanatakiwa wawe hivyo. Kuna wengine hawako hivyo.
Sasa unataka ukweli upi?
So itakuwa hivyo wewe na baba yako ndo mko hivyo, lakini sio wote. Mimi sikubaliani kabisa.
Eh? Kwa hiyo ndo unaondoka?
Wote ndo mko hivyo.
Asa karata ina maana tucheze tena dada?
Kwa nini unaenda ukae mpaka asubuhi ndani Pamela? Eh? Utatoka sasa hivi ni nje tu. Haya, jiseshe utoke nje huko.
Nimesema sitoki humu ndani, nitalala humu ndani. Haiwezekani. Nitatoka vipi? Nitoke kwa sababu ya nini? Ha? Kwani mimi nimeruka ukuta humu ndani? Mimi sikuruka ukuta humu ndani. Kumbuka kama mimi na wewe tumekuwa toka muda mrefu. Wewe kwani ulikuwa unajua kabisa kama uko na mtoto, kwani ulinileta humu ndani? Nimesema sitoki. Muda wote umekaa na mimi, umenipotezea muda wangu, mambo mangapi nimeacha kwa ajili yako.
Kwa hiyo umemaliza sio?
Wewe mzee vipi?
Sawa, pote mbali kama mzee kijana, lakini leo nimesema utatoka. Nakwambia, twende, twende nasema.
Sitoki, sitoki. Sasa umeona mke wako anakuja unanifukuza mimi niachie.
Ah, pote mbali. Nimeamua kwa ndoa yule. Toka, twende.
Sitoki, sitoki.
Mimi sitaki mambo ya kuuza.
Haiwezekani nakwambia.
Haiwezekani nini sasa?
Unanifukuza nini ndani ya nyumba yangu? Unanifukuza kitu gani? Unanifukuza nini?
Twende bwana. Mimi sio maneno sasa hivi.
Unajifanya unajua na mimi nitakuonyesha kama mimi mtoto wa kike.
Junek. Wewe hujanipa taarifa za shuleni zikoje?
Naendelea vizuri tu sasa hivi. Mitihani zinakaribia kuja mwezi wa 5.
Na walimu wanaattend vizuri kwa masomo yao. Wala msio kama mnaona shuleni mnakaa madarasa mnacheza mnaondoka.
Zaidi.
Eh. Haya. So mwishoni mwezi huu mnaanza mitihani.
Mwezi wa 5. Bado bado tunajiandaa sasa hivi.
Okay. Mungu atakusaidia tu. Keep it up.
Najitahidi mjomba.
Habari zenu? Nzuri. Vipi, mbona niangalie sana? Sina kuuliza wewe.
Hivi Pamela, unajua kuwa unahatarisha maisha yangu mimi? Ngoja nikwambie kidogo. Mimi mpaka unaniona hapa Victor kufikia katika umri huu, nimeelewa na mama yangu mzazi tu tangu nikiwa na miaka 6. Na mama yangu alipata tabu sana kunilea mpaka kufikia katika stage hii. Lakini labda nikwambie tu kwamba haya yote yalitokana baada ya mimi kuwa nimesababisha kifo cha babangu. Na nisababisha kifo cha babangu baada ya kuondoka babangu alikuwa na mambo mengi ya wanawake, ya wanawake, ya wanawake, mpaka akawa anamnyanyasa na kumtesa mamangu mzazi. Kitu ambacho sikufurahia kabisa. Nikamfanyia vitu vya ajabu sana mpaka akapoteza maisha yake. Sasa pamoja na kwamba mimi na wewe tumetoka mbali, tumefanyana mengi, tumekuwa wapenzi na vitu kama hivyo, lakini nachoona sasa ni kwamba narudia tabia ile kama alikuwa amefanya marehemu babangu, kitu ambacho sio kizuri kabisa katika maisha. Namtesa, namnyanyasa, namfanyia visa vya ajabu mke wangu. Kwa msingi hiyo basi inawezekana muda wote na mimi nikahatarisha maisha yangu kama ambavyo nilihatarisha maisha ya babangu. Sasa mimi sipendelee kitu kama hichi kinitokee. Nilichoamua ni kitu kimoja tu, my dear. Utapotoka hapa na kufungua mlango kutoka nje, leo ndio iwe mwisho na mwanzo wa maisha ya mapenzi yetu. Sihitaji tena kuendelea naye kwa mapenzi kwa aina yote ile. But najua nikuahidi vitu vingi sana. Nitahakikisha na vitimiza vyote vya ambavyo nilikuwa nimekuahidi. Najua nilikwambia kwa nitafukuza mke wangu uje ukae hapa, hapana. Lakini nitakushughulikia au nikutafutie nyumba kama hii, nikutafutie gari na vitu vingi ambavyo nilikuwa nimekuahidi. Ila maisha ya mapenzi, uhusiano wa kimapenzi na wote wengine wanahusikana uhusiano kati ya mimi na wewe, kuanzia leo ndio mwisho na mwanzo.
Hivi wewe umechanganyikiwa au?
Mimi niko timamu kwa akili na nimefikiria mengi sana Pamela. Kwa nayasema kwa dhati ya moyo wangu kwamba leo mimi na wewe ndio mwisho. Ningekutaka sasa hivi uinuke utoke tu nje moja kwa moja. Kama uko na roho nzuri sana ingekuwa nzuri tukaenda pale tukapiga magoti kwa binti yangu yule Junior tukamwomba samahani. Na akija mke wangu vile itabidi tumwangukie tumuombe samahani kwa tumfanyia. Lakini kama unaona hayakufai au hayatoshi, basi please nenda tu. Ila ujue mimi na wewe leo ndo mwisho. Pamela, tafadhali, tafadhali. Nimekushakwambia tayari. Sihitaji, leo ndo mwanzo na mwisho. Nakuomba sana kama na mimi. Na ninachokuomba sasa hivi ni uinuke utoke tu. Kama uko tayari tutoke tukamwombe samahani mwanangu Junior. Kama unaona haiwezekani basi nakuomba utoke. Mimi na wewe leo ndio mwisho na mwanzo wa maisha haya. Endelea na maisha yako mengine.
Lakini Mbona nifanyia mimi hivi? Eh? Mbona nifanyia mimi hivi? Sasa hizo ahadi zako ulizoniahidi mimi ziko wapi? Hizo ahadi zako ulizoniahidi mimi ziko wapi? Yaani tumekaa mimi na wewe siku zote unaniambia nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, matokeo yake leo kuongea maneno kama hayo. Sinaongea na wewe leo kuongea maneno kama hayo, unataka kabisa kuniambia kwamba mimi na wewe kuanzia leo basi. Eh? Na mimi nasema hivi, nashukuru sana ulichonisaidia, ambacho hujanisaidia, mimi nashukuru Mungu, na mimi sitaki tena kuanzia leo. Unisaidie usinisaidie sawa, na mimi naondoka na kutakia maisha mema na mke wako kwa heri.
Ndio mambo yote yakaanza kubadilika.
Nini?
Ndio hivyo.
Jamani.
Umepika nini?
Sijapika hata kitu. Kwanza hapa nilikuwa na mpango wa kutoka.
Mimi njaa inaniuma. Kwanza ni
Kama vipi tutoke wote afu tupitie huko.
kwanza nimcheki bebe, anaweza akanipa nani? Lunch.
Tunywe maji kila saa baby.
Ndio uniache. Kwa raha zangu. Kajiandae tutoke kama vipi.
Nakuonaje? Hiyo siku yenyewe ndio ya harusi mama.
Nenda bwana, acha maneno.
Karibu sana, jisikie huru. Si umeona jinsi ilivyo karibu kufika hapa kutoka barabarani. Ni rahisi, hakuna anayepotea.
Ina maana wakujaga wengi.
Amna, washikaji zangu tu akina Beni, Yasir. Leo lakini umependeza.
Asante.
Karibu jikoni tusaidie basi kupika.
Sasa mbona umenistukiza? Sijajiandaa.
Ulijiandaa vipi au mpaka uvae ile apron?
Sasa naona nilivyovaa hivi nitachafuka.
Kweli hata mimi naona leo umependeza na hutaki kuchafuka, wala hutaki kuguswa hata na moshi wa sigara. Ah, basi nakutania. Mimi ndo nimekuandalia. Ngoja basi nikamalizie.
Haya, nakisubiria. Ila usiunguze tu. Unapika nini kwani?
Ah, nimekuandalia makaroni, njugu mawe.
Ndio unapika hicho?
Ya, ndo nakuandalia hicho.
Mambo Juni. Sasa tunafanyaje?
Tafuta siku nyingi sana nimekukosa. Leo nimekupata.
Nimekosea nini mimi mpaka unanibaka mjomba?
Salama. Na simu iko hapo. Huyu mtoto ana nini leo? Salama. Wewe. Salama. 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 Hey, Salama. Nini mwanangu? Salama. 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 Nini? Salama. Salama. Salama, umepatwa na nini mwanangu? Salama. Mume wangu yuko wapi? Mume wangu. Kuna nini jamani? Mume wangu.
Sawa mke wangu.
Mbona hivi? Mwangalie mtoto.
Nini tena?
Salama. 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 Tumpeleke hospitali bwana, hebu pale.
Ngoja nivae.
Wewe upesi bwana.
Haya.
Salama. Salama, una nini mwanangu? Salama. Fanya upesi bwana.
Nakuja bwana.
Fanya haraka bwana mume wangu.
Haya haya, twende basi.
Salama. Nini?
Uko wapi?
Nini? Eh? Nesi! Nesi! Mume wangu fanya haraka, nataka muite nesi bwana. Fanya upesi. Pole. Pole mwanangu. Pole mwanangu. Pole mwanangu. Pole. Pole.
Mama salama. Salama, naomba nikupime. Salama. Salama. Salama.
Kwanza naomba msubiri kidogo hapo nje hapo. Tumfanyie kwanza vipimo.
Dokta, kuna nini mwanangu?
Haina tatizo, yuko sawa tu. Tunahitaji kuchukua vipimo tu sasa. Tusubirini tu hapo nje kidogo. Yes.
Dokta, vipimo.
Samahani.
Mwana.
Yuko normal. Okay. Fanya kama unapumua, unavuta pumzi hivi. Achia. Pole sana. Nini hasa zaidi? Vipi, unajisikiaje? Uko hospitali hapa, utapona tu.
Hospitali.
Kichwa kinauma?
Dokta, ni mjomba.
Ya, ni mjomba wako.
Please dokta, naomba mjomba asiingie huko. Sitaki aingie huko.
Asiingie?
Sitaki aingie huko.
Kwa nini?
Amenibaka mjomba.
Yes.
Bado.
Mpeleke ICU huyu.
Sawa.
Lakini hakikisha ndugu yoyote asiingie humo ndani, sawa? Fanya hivyo.
Salama. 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 Salama.
Wazazi. Salma amesema kwamba amebakwa.
Unasema?
Ndio. Huyu msichana mnakaa naye na mnajua chochote kuhusiana na hili?
Dokta, ni kweli tunaishi naye, lakini hayo mengine ndio hatuyafahamu.
Basi hatutaweza kufanya chochote kwa kweli. Nendeni mkachukue PF3 mje nayo hapa. Ili swala lazima lianzie polisi. Sisi hapa ndo tutaendelea na tiba. Bila PF3 hatuwezi kuanza tiba hapa.
Utaenda mume wangu?
Mke wangu, mambo ya polisi ni usumbufu.
Eh?
Wataanza hapa kumtafuta mbakaji na mambo mengine mengi, na wakati muda wenyewe uko wapi mke wangu?
Ina maana unataka kujua aliyembaka Salama? Haiwezekani. Dokta, nasema hivi, mimi naenda polisi kuchukua PF3. Nataka kujua nani aliyembaka Salama.
Swala nani amembaka Salama, atapatikana vipi? Hili ni swala la kipolisi. Sisi hapa hatujui wala hatufanyi chochote. Mimi ninachotaka kuangalia tu ni tunafuata sheria, lakini kikubwa pia nazingatia afya ya huyu mgonjwa basi.
Kaka, mimi nimekuelewa dokta, lakini nilikuwa naomba tuyamalize tu hapa kaka. Tafadhali dokta.
Hapana, siwezi.
Dokta, hii ni kama motisha tu.
Hapana. Lakini hebu kumbuka kwamba hapa ni kazini, na mimi siwezi kufanya kazi kinyume na sheria. Ninafanya kazi yangu kulingana na sheria yangu ya serikali yangu.
Nimekufahamu dokta, lakini nachotaka ni yule binti aweze kupata huduma tu.
Siwezi kufanya.
Mume wangu, pana nini hapa kinaendelea?
Hakuna kitu mke wangu.
Haiwezekani. Naenda polisi kuchukua PF3. Umenisikia mume wangu? Umenielewa mume wangu?
Mke wangu, mambo ya polisi mke wangu ni mengine kabisa mke wangu.
Nakwenda polisi. Mimi naenda polisi.
Itakusaidia nini polisi mke wangu?
Nyinyi wanaume hamna uchungu.
Pamoja na hayo mke wangu.
Nasema hivi, naenda polisi.
Sasa nisubiri basi.
Na sitaki, usinifuate.
Sasa polisi utaenda peke yako mke wangu?
Naenda polisi. Nimesema naenda polisi.
Msubiri basi twende wote mke wangu.
Haiwezekani, sitaki niende polisi.
Nakupigia jirani.
Sitaki. Unajifungia ndani kutwa nzima, manake nini? Hebu niambie. Ha? Niambie, kila siku nakuuliza. Tatizo ni nini mwanangu? Hebu kaa hapo chini kwanza niambie. Salama. Sikuelewi, unanikosesha amani kwa nini? Salama. Ha? Tatizo lako ni nini mwanangu? Salama. Unisikii? Una tatizo gani la kusumbua? Kwa nini sasa unapenda kushinda ndani kutwa nzima? Kuanzia asubuhi wewe ni mtu wa kitandani tu mpaka usiku. Manake nini? Hujui kwamba ni vibaya kwa mtu kama wewe? Inatakiwa unatembea tembea, unafanya mazoezi kusudi siku ikifika usipate na matatizo yoyote wakati kujifungua mwanangu. Salama, nakusemesha wewe. Kwa hiyo ina maana huwezi kunijibu. Kazi ya kutikisa kichwa tu na kuniangalia, si ndio? Eh? Useme? Kuna kazi mimi ninayo mwaka huu jamani. Yaani mpaka huyu mtoto akija akizaliwa cha moto nimekiona. Hii adha tena kubwa sana. Mwisho usije ukanifia we mtoto humu ndani. Eh? Salama. Salama. Naongea na wewe, hebu nijibu. Halo? Jamani, habarini za siku huko. Mwenzenu napata shida sana na huyu mtoto. Sijui ni kitu gani nitakachomfanya. Hata kikula. Yaani ye kutwa ni kulala tu ndani. Kuanzia asubuhi mpaka usiku. Ukimwekea chakula kazi yake kudonoa. Hali akashiba. Hebu niambie, ataishi vipi huyu mtoto? Eh? Hospitali? Akafanya nini wakati muda wa kujifungua hujafika? Ushauri?
Kwa hiyo atakuwa ameathirika kisaikolojia, si ndio? Oh, mbona mwaka huu mimi shida ninayo. Sawa, ngoja nifanye hivyo. Utakuja lini sasa? Naomba uje unisaidie uongee naye huyu mtoto, labda wewe atakuelewa. Sawa. Asante, siku njema. Haya. Salama. Salama. Utakula nini saizi? We mtoto. Salama, unaniweka kwenye wakati mgumu Salama. Nashindwa la kuongea. Kwa kweli namwachia Mungu. Naomba ujiandae twende hospitali. Unanielewa? Unanisikia Salama? Salama. Dokta.
Ndio mama.
Yaani mpaka sasa nashukuru sana kwa hii hali aliyofikia binti yangu. Sio kama mwanzo. Yaani ilikuwa ni kulia tu. Kula, ukiomba chakula hawezi kula. Yaani ilikuwa ni shida kwa kweli ndani ya nyumba yetu. Na mara ya mwisho tulipokuja kliniki ilionekana damu pungufu.
Ni kweli. Unajua mama, kwa sasa huyu anahitaji ukaribu. Hitaji tuwe naye karibu, tumfariji, tuongee naye kwa upendo.
Sawa.
Yaani ili mradi tu katika hali ya kumuendo.
Ndio.
Kuhusu swala zima la damu, vipimo hapa vinaonyesha kwamba damu yake ni nzuri tu. Angalau sio nzuri sana lakini bado sio mbaya. Kwanza kwa hili napenda nikusifie. Umejitahidi sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia ultrasound ambayo tumempima, hivi vipimo vinaonyesha vizuri tu.
Nashukuru.
Mtoto yuko salama, yuko sawa na yupo tayari sasa kutoka. Mtoto amekamilika.
Nashukuru.
Kwa hiyo hapa kikubwa tu nilikuwa nahitaji ruhusa yenu. Kama mtakuwa mko tayari basi tumwekee maji ya uchungu ili ajifungue huyu.
Dokta, ina maana anaweza akajifungua salama?
Au ajifungua salama kabisa.
Kweli?
Hana tatizo, hana tatizo mama.
Oh, nitafurahi sana.
Hana tatizo kabisa, anajifungua salama salama kabisa. Ndio maana kikubwa nataka kupata idhini yenu tu. Sababu mtoto ameshafikia.
Ndio.
Na pia yeye kuna dawa ambazo tunashindwa kumpa sasa hivi kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo.
Sawa.
Sasa tukimpa sasa hivi ina maana inaweza ikamwathiri hata huyu mtoto ambaye yuko tumboni.
Sawa.
Sasa akishajifungua tunamtibu mama kama mama sasa.
Nitashukuru dokta.
Haya.
Na kwanza hata yeye atafarijika sana kuja kuitwa mama akiwa na mtoto wake.
Ni kweli. Haya. Mimi kikubwa tu nahitaji unipe muda niongee na mgonjwa wangu.
Sawa.
Ungetusubiri nje kidogo tupate kufanya maongezi na mgonjwa wangu alafu tutawasiliana.
Hamna shida dokta.
Haya mama.
Nashukuru.
Tupo pamoja.
Asante.
Haya. Samahani basi. Salama. Unajisikiaje?
Kawaida.
Kawaida eh? Utapona tu. Sasa kuna vipimo tumekuchukua hapa. Tumekufanyia. Na hususan hii ultrasound. Ultrasound inaonekana kwamba mtoto sasa yuko tayari kutoka. Kikubwa ni kuwataka idhini kutoka kwako ili tukuwekee maji ya uchungu ujifungue. Tumefanya hivi ama tunafanya hivi kwa sababu ya usalama wako pia. Sasa hivi kuna dawa tunashindwa kukupa Salama. Kwa sababu tunaogopa ukitumia hizo dawa unaweza ukapata athari zaidi wewe na mtoto pia. Kwa sasa ukishajifungua basi unatumia hizi dawa na naamini utaendelea vizuri kabisa na utarudi katika hali yako ya kawaida.
Mimi natamani mtoto atoke hata sasa hivi.
Okay. Haya, kwa hiyo uko tayari?
Haina shida.
Okay. Nesi. Mwekee oxytocin wewe. Sawa eh? Na hakikisha kwamba unakuwa unamwangalia mara kwa mara. Ukiwa tayari tu mwaishe. Sawa? Haya, kazi njema.
Jones.
Ndio shangazi.
Unajua mpaka sasa hivi siamini ya kuwa mbakaji ni mume wangu.
Amenitia aibu sana. Yaani mpaka sasa ndo napata picha.
Lakini shangazi, mimi nilikuwa nafahamu kila kitu.
Eh?
Ndio.
Kwa nini msiniambie?
Tulikuwa tunaogopa kugombanisha wewe na mjomba.
Hapana. Mngeniambia, ningejua jinsi gani ya kumsaidia.
Na ndio maana hata alikuwa anahangaika atafute kazi mapema ili aweze kujitegemea yeye mwenyewe.
Lakini hata hivyo nashukuru sana. Ile hali ya kuzimia zimia mara kwa mara imepungua. Kuanzia juzi mpaka hii leo amezimia mara hii moja. Na inampa faraja baada ya kugundua yule mbakaji kuwa amefungwa. Junes, laiti ningekuwa mimi ndo hakimu, afungwe hata miaka 70. Siwezi kukaa na mbakaji ndani ya nyumba yangu.
Yaani mpaka mimi naogopa hawa wanaume. Na hivi mnakaribia kuolewa shangazi, itakuwaje?
Hapana mwanangu. Wale watu mwanangu. Kila mtu na akili yake. Umenielewa? Hivi nikuulize kitu. Umeshampata matroni mwingine?
Nimeshampata na atavaa nguo ile ya Salama.
Nashukuru kwa hilo. Si unaona hali ya rafiki yako ilivyo? Ila Junes mwanangu, nasema maisha ni wewe ndio unayapanga. Umesikia? Wewe ndio unapanga maisha. Endapo siku itafika ya kuingia kwenye ndoa, wewe ndio mwenye kushika nyumba, ujue unafanya nini na maisha yako. Sina mengi mwanangu, mpaka hapo nakutakia kila la heri, siku ifike umpate mume.
Was so cold that my body froze in bed if I just listened to it right outside the window. There were days when the sun was so cruel that all the tears turned to dust, and I just knew my eyes were drying up forever. I finished crying in the instant that you left, and I can't remember where or when or how. And I banished every memory you and I had ever made. But when you touch me like this, and you hold me like that, I just have to admit that it's all coming back to me. When I touch you like this, and I hold you like that, it's so hard.
Naomba uletewe mtoto muone japo kidogo. Naongea na wewe.
Nimesema sitaki mtoto.
Kwa nini?
Sitaki mtoto. Yaani sitaki kusikia kitu kinaitwa mtoto. Na mkithubutu kunigea mtoto hata kwa sekunde moja, I swear nitamuua. Shangazi, unanipenda kweli mimi wewe?
Nakupenda sana.
Kwa nini unalazimisha nimchukue mtoto wakati nimeshawaambia simtaki?
Hivi Salama, kwa unakataa damu yako? Yule si mwanao lakini. Unajua kuna watu watafuta watoto hawapati.
Wao wanatafuta, so mimi sitaki mtoto. Sitaki mtoto.
Tunafahamu ndiye ameshatokea. Sawa, lakini yasahau, naomba uendelee mbele. Mchukue mwanao.
Sitaki mtoto Juni.
Sasa kakukosea nini kiumbe cha Mungu lakini?
Nilipanga mimi kuwa na mtoto kwa sasa.
Ndiyo haukupanga lakini inabidi
Wewe unajua mimi nimepata tabu kiasi gani.
nafahamu Salama lakini yashapita.
Kwa nini unaendelea kunilazimisha kuchukua mtoto Juni? Sitaki mtoto. Naomba mnielewe kwanza.
Kwa hiyo utampeleka wapi yule mtoto?
Mtajua nyewe pa kumpeleka shangazi. Mimi sitaki mtoto. Shangazi, sitaki mtoto. Kwa nini mnanilazimisha? Ah.
Jamani, mimi naona tusimlazimishe kwa sasa. Msimlazimishe kunyonyesha wala kukaa na huyo mtoto. Atapofikia kipindi Yaani itafika tu kipindi kwamba yeye mwenyewe atajisikia raha kuwa na mwanawe. Kwa sasa hebu mwacheni kwanza. Mimi ninachotaka tu kujua kwamba Salama ataenda wapi. Na pia mtoto sasa hivi atakaa na nani kwa kipindi hichi mpaka pale Salama atapokuwa yupo tayari. Na tuambiane mapema kama mtoto hakuna mtu wa kukaa naye, basi twende tukaongee na ustawi wa jamii ili wapate kukaa na huyu mtoto kwa kipindi hichi kwanza.
Dokta, swala la kumpeleka mtoto ustawi wa jamii, mimi sikubaliani na hilo. Mimi nitamchukua mtoto, nitaenda kulea. Ila kuhusu Salama, naomba unipe muda nifikirie.
Salama shangazi, nitakaa naye mimi. Nadhani Eric atakataa.
Kweli?
Sawa Salama, twende kaa wote.
Basi mimi nitaka kujua hicho tu. Nitaka kujua hicho kwa sababu Salama sasa hivi mimi ninampa ruhusa. Sioni sababu ya kumlaza tena hapa hospitali kwa sababu yeye mwenyewe yuko salama kama jina lake linavyosema. Na mtoto pia ametoka salama. Kwa hiyo sina sababu ya kumlaza. Lazima aende nyumbani sasa. Salama. Kwanza hongera sana. Mimi nakuruhusu uende nyumbani, lakini kama tulivyoongea, hakikisha kwamba unatumia hizo dawa. Sawa? Na nimeshaongea na mshauri na saa, yeye atakuwa anakuja mara kwa mara kama tulivyokubaliana. Na pia kila Jumanne uwe unafika hapa kliniki yako, sawa? Okay. Basi mama, mimi acha nikajaze faili yake ili mpate ruhusa sasa muende.
Ndio. Asante dokta.
Kwa hiyo nipeni dakika chache tu.
Asante.
Haya.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Babu, mambo mzima wewe? Umependeza. Jamani. Dada, mimi natoka, naenda kazini. Nakuomba sana, naomba muangalie huyu mtoto.
Sawa.
Yaani hata kama kazi zimekuzidia, naomba ziache zile kazi. Nitakuja kufanya mwenyewe. Kwa heri eh?
Jamani, yaani mimi hata sielewi kwa nini mpaka leo bado tunaendelea kuongea kuhusu hili swala. Kila siku mtoto mtoto mtoto. Mimi nishachoka bwana.
Ni damu yako lakini Salama. Salama.
Damu ya nani Eric? Damu ya nani?
Kumbuka umekaa nacho kiumbe miezi 9 tumboni mwako. Hayo ni mapito tu Salama.
Nyie tu bora mniambie kama mmechoka mimi kuendelea kuishi hapa kwenu niondoke, kwa sababu kila siku tunaongea kuhusu hilo hilo swala. Nishawaambia sitaki.
Salama, usiseme hivyo. Hatujachoka kuishi na wewe. Kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe Salama. Tangu sekondari mpaka hapa. Tumeamua kuchukua tuweze kusaidia. Naomba useme hivyo, sawa? Rudisha moyo wako nyuma rafiki yangu.
Isitoshe, sisi ndo tuliamua kuishi na wewe hapa. Kwa nini tukuchoke leo Salama?
Yaani kama mnataka mimi niendelee kuishi hapa kwenu, naomba muache kabisa kuniambia kuhusu masuala ya mtoto. Vinginevyo niondoke, maana nishachoka.
Tutafanyaje sasa?
Mimi hata sikati tamaa kwa kweli. Nitaendelea kuongea naye hivyo hivyo.
Kazi tunayo. Maana hata madaktari kazi wanayo. Lakini hasa naikumbuka dokta yake toka alipomtoa. Tangu Salama hataki kuongea na mtu mpaka leo nabishana.
Lakini kajitahidi sana daktari kwa kweli. Nitaendelea kumsihi hivyo hivyo. Atarudi tu kwenye nani, atakuwa mtu mmoja. Usikate tamaa.
Nimeamua nikuletee hapa leo. Ni sehemu iliyotulia, lakini pia siku moja moja lazima watu kubadilisha mazingira, si ndio?
Ni kweli.
Ya, lakini pia ninahitaji kuongea na wewe na napenda tuongee tu kiurafiki, kifamilia kama kaka na dada. Salama mdogo wangu.
Ndio dokta.
Unajua kila jambo ambalo linatokea hapa duniani ujue limepangwa na Mungu. Na sisi ni viumbe tu, viumbe dhaifu sana mbele yake.
Mimi naamini hatuwezi kulipangua jambo ambalo limepangwa na Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Kwa sasa unatakiwa lazima ukubaliane na kila kitu. Wewe sasa hivi ni bado msichana mdogo sana. Hupaswi kukata tamaa. Matatizo ni moja tu ya mitihani katika maisha. Sasa hivi unatakiwa uwe na uamuzi mpya. Uwe na uamuzi mpya kabisa. Na nitafurahi sana nikikuona sasa unarudi, unakubali kumchukua mwanao na kumtunza. Sasa hivi lazima urudishe moyo. Rudisha moyo Salama. Rudi. Chukua mwanao. Chukua mwanao mlee.
Unajua dokta, yaani hili jambo kwa mtu mwingine ambaye analiangalia tu kwa kawaida anaweza kaona kama ni kitu kidogo sana, lakini kwangu ni jambo kubwa. Hebu fikiria leo hii mimi namchukua yule mtoto, namuita nani?
Salama. Yule ni mwanao. Umemweka kwenye tumbo lako hilo miezi 9. Ni damu yako Salama. Ha?
Na siku akitaka kujua kuhusu babake,
Je, asipokuuliza, asipotaka kujua babake?
haya namuitaje sasa? Mwanangu, mdogo wangu au?
Sikia Salama. Usimsemee mtoto. Mpe nafasi mwanao. Mpe nafasi. Hapana kumsemea. Unajua unaweza sasa hivi ukaichukulia vitu vya kawaida, lakini ukimlea vizuri mtoto wako, mimi ninaamini kabisa siku moja atakuja kukufuta chozi lako hilo. Kweli kabisa nakwambia. Mtunze mwanao, chukua mwanao mlee.
Dokta, nahitaji muda zaidi kufikiria kuhusu hilo. Ingawa kweli kuna wakati huwa namkumbuka mwanangu, lakini wakati mwingine namuogopa. Ukizingatia hata sijawahi kumuona.
Kwa nini umuogope? Ni kiumbe tu kama wewe au mimi. Haina haja ya kumuogopa. Ila mimi nakuomba kitu kimoja. Fanya uamuzi mapema. Fanya uamuzi hivi sasa. Usipoteze muda. Umenielewa?
Nitajitahidi dokta.
Kalala, kalala. Tiki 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 tiki. Tiki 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 tiki. Ah, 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 ah. Anaonekana afya yake inaendelea vizuri sana.
Tena sana tu.
Hata uzito wake, yani anaonekana na weight safi sana.
Hata mimi namshukuru Mungu sana, kwani hata asumbui. Ila tu kinachonisikitisha, mama yake hataki kabisa kusikia swala la mtoto.
Unajua kwa sasa bado mapema sana. Hebu tumuache kwanza, sababu miezi yenyewe ni tu michache imepita. Ya, huwa mara kwa mara naenda kumwangalia pale. Na kikubwa tunataka naye nihakikishe kwamba afya yake inakaa sawa. Kitu ambacho muhimu sana nachotaka kwake, namshawishi ili mradi tu siku moja aweze kumkubali mwanawe.
Ni kweli. Sababu hata hiyo juzi nilivyoenda kumwangalia, aliniambia kuwa kosa ni lake yeye, sababu hakuniambia mapema. Na hata hivyo nilimsihi, kwani namfahamu mume wangu kitambo. Kwa hiyo mimi niko upande wake.
Unajua kwa sasa nahitaji msaada wako sana.
Niko naye pamoja, tunamsupport mimi kwa moyo wangu wote. Sina matatizo.
Kwa hiyo acha mimi niende.
Asante sana.
Nitakuja tu kuwatembelea kama kawaida, kujua bingwa anaendeleaje huyu. Eh? Eti. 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 Eti.
Nakushukuru sana dokta kwa kuwapitia pitia wagonjwa wenu kuangalia wanaendeleaje. Oh. Analala huyo.
Ni kweli, unajua sasa hivi kuna ushindani sana wa kibiashara.
Dada, hebu mshike. Ehe.
Ya, sasa ukizubaa zubaa basi unapoteza wateja wako.
Ni kweli. Unajua mahospitali ni mengi sana. Ni lazima mgombee wateja, wagonjwa.
Mimi nikuache. Kuache.
Lakini tutazidi kuwasiliana. Haya, dada.
Nashukuru.
Kwa heri.
Karibu tena.
Haya, asante sana.
Asante.
Haya. Lakini kwa sasa mnamuonaje Salama, maendeleo yake kwa jumla? Mabadiliko yake.
Yaani kwa sasa hivi dokta anaendelea vizuri tofauti na mara kwanza. Amechangamka, sio Salama yule wa zamani.
Ni kweli hata mimi juzi tu hapa nilikuwa naye, nimeona kidogo amebadilika sasa hivi. Unajua kitu ambacho mimi nataka kufanya, nataka nimbadilishe Salama, ndio sasa nahangaika nacho. Kutoka katika hali aliyokuwa nayo sasa hivi, hususan hii hali ya kujinyanyapaa. Unajua Salama ajinyanyapaa sana. Yaani sasa hivi ajiona yeye sio kitu tena, ni mtu ambaye bure tu, kama sio mtu ambaye anaweza akaishi duniani. Anajinyanyapaa mwenyewe, lakini si hivyo. Ila naomba msaada wenu sana kwa jambo hili. Kwa kuwa nyinyi sasa hivi mko karibu naye, yaani muda mrefu sana mnakuwa naye Salama. Kwa hiyo mnisaidie kwa hili ili kumrudisha katika hali yake ya kawaida.
Usijali dokta, tuko pamoja. Tunaongea naye hivyo kila siku.
Karibu dokta. Karibu.
Asante sana. Nipo marhaba, nipo muda mrefu tu hapa.
Shikamoo. Nimesikia nataka ndio maana nimetoka.
Naongea ongea kidogo na dadangu.
Karibu.
Asante. Umependeza sana Salama.
Asante.
Yaani umekuwa msichana. Umekuwa msichana mrembo sana. Mimi mwenyewe yani siamini kama ni wewe Salama. Umependeza sana.
Asante.
Unajua kama anapita hivi nje hivi watu wanamuona, hawezi kuamini kama Salama ana mtoto.
Kweli kabisa. Nashangaa siku hata hataki mtoto wake.
Umependeza Salama. Umekuwa mzuri, umekuwa mrembo sana.
Nashukuru.
Ndiyo mamangu. Ha? Nini zaidi? Okay, sasa hapana, hapana, msiende popote. Mimi nakuja hapo sasa hivi, siko mbali na nyumbani hapo. Kwa hiyo acha nije kwanza nimwangalie, alafu ndo tutampeleka hospitali. Nisubirini hapo, msiwe na wasiwasi. Nakuja sasa hivi. Jamani, mimi niacheni nitoke sasa. Na wahi kidogo kwa shangazi yenu, ndio huyo alionipigia simu hapa, anasema mtoto anaumwa sana.
Mtoto gani dokta?
Ni mtoto wako Salama.
Labda amekuambia anaumwa nini?
Hapana, amesema tu ana joto kali mno. Kwa hiyo acha tu nikamwahi kwanza.
Sasa dokta.
Hapana, ngoja tuongee.
Salama, ngoja mimi niende.
Dada. Dada, toka haraka bwana twende. Pole kaka.
Vipi tena mama?
Ana joto kali sana mjukuu wangu.
Aisee. Nini? Huyu ana flu za kawaida tu.
Dokta, kweli?
Hii hali ni ya kawaida tu kwa watoto.
Mwanangu jamani. Naombeni mwanangu. Nisamehe mwanangu, mamako nimekuudhi. Sina kusudio la kukuacha mtoto wangu.
Pole.
Shangazi, naomba unisamehe shangazi.
Pole. Nyamaza.
Shangazi, nisamehe sana.
Sijali.
Jamani, mimi naona sasa tuelekee hospitali. Kwanza tumwoshe mtoto, alafu mwenyewe tutakuja kuongea hapa.
Nitabeba mwenyewe mwanangu.